Jeshi la Israeli IDF limeachia video mbili wazi wazi katika mtandao wao wa YouTube ambao wameweka katika lugha hiyo ambayo wanazungumza Waisraeli hapo, na tumezipata video hizo na kuweza kuzitafsiri kabisa kuhusiana na nini zinamaanisha. Wameweka video ambazo walitekeleza uvamizi na mauaji na kulipua katika makazi ya Hezbollah huko katika kijiji cha Dibbine kabla ya usitishaji wa vita. Unafahamu kwamba Israel kwa sasa wamesitisha mapigano kwa muda wa siku 10 baina yao na kundi la Hezbollah ambao lipo Lebanon, kufuatia mazungumzo ambayo yalielezwa kwamba yalifanyika chini ya upatanishi wa Marekani. Moja kwa moja Rais Donald Trump yeye mwenyewe na alijinasibu sana kusema kwamba ameweza kufanikisha mazungumzo hayo ya kukomesha ama kusitisha mapigano kwa muda wa siku 10, japo kuwa pia taarifa iliyokuja imeripotiwa na Israel ambayo bado haijaaminika kutoka Lebanon moja kwa moja kwamba Lebanoni wanaomba usitishaji wa vita uende hadi kwa muda wa siku 40. Hiyo ni taarifa ambayo bado tunaifanyia uchunguzi, itakapokuwa tayari tutakufahamisha. Taarifa sasa ni hii ambayo hizi video ambazo unaziona zinaonesha uvamizi ambao waliufanya Israeli katika maeneo ama himaya za Hezbollah huko Lebanon. Hii video ya kwanza inaonesha misheni ya kikosi cha brigedi ya 769 katika kijiji cha Dibbine huko ni kaskazini mwa Lebanon. Ni IDF wenyewe wameitoa, na taarifa hii imeripotiwa na msemaji wa IDF. Ni IDF spokesperson. Inaonesha kama ambavyo unaiona wanajeshi wakitekeleza hizo mission, lakini pia teknolojia kubwa ambayo inatumika hapo. Video ya pili ni hii hapa ambayo unaiona, inaonesha vile vile ni operation ya kikosi hicho hicho cha 769 katika kijiji cha Debel kule kule kaskazini mwa Lebanoni. Sasa nitakusomea taarifa yake ambayo pia imechapishwa katika tovuti ya Times of Israel, taarifa ambayo imeeleza kuhusiana na huu uvamizi na hizi video namna ambavyo tumezipata. IDF imesema wanajeshi walivamia kambi za Hezbollah huko Dibbine kabla ya kusitisha vita. Kabla ya kuanza kutumika kwa usitishaji vita nchini Lebanon, jeshi la Israel IDF limesema kuwa wanajeshi walivamia kijiji cha Dibbine ambapo takribani maeneo 70 ya Hezbollah yalishambuliwa na zaidi ya wapiganaji 20 wa kigaidi waliuawa. Dibbine inapatikana takriban kilomita 12 kaskazini mwa mpaka wa Israeli na Lebanon. Jeshi hilo limesema kuwa wanajeshi wa kikosi cha kikanda cha 769 cha Hiram walivamia kambi ya Hezbollah katika kijiji hicho kufuatia taarifa za kiintelijensia kuhusu mipango ya kikundi hicho cha kigaidi kutekeleza mashambulizi kutokea eneo hilo. Siku zote Israel wamekuwa wanaita Hezbollah ni kikundi ama ni kundi la magaidi, na hiki ni kikundi ambacho wao wanakisema ni kikundi cha magaidi. Hichi kikundi ambacho wameenda kulipua, wameua hao wapiganaji zaidi ya 20 ambao wamewaua na katika maeneo 70 ya Hezbollah. Israel pamoja pia na Marekani wamekuwa na wataji Hezbollah kama ni magaidi, lakini Umoja wa Mataifa hautambui Hezbollah kama ni kundi la kigaidi. Wao wanatambua kama ni kikundi cha kujihami, lakini pia na kutetea mipaka na maslahi ya Lebanon. Lakini vile vile kundi hili la Hezbollah limekuwa ni kundi ambalo linaungwa mkono na Iran. Na Iran pia katika moja masharti yake ya usitishaji mpango wa kudumu wa amani Mashariki ya Kati, aliwaambia Marekani pamoja na Israel katika vile vipengele 10 ambavyo alivizungumza. Moja ya vipengele ni hivyo, ni kwamba Israel iache mashambulizi na Hezbollah. Kwa hiyo hii inaonyesha moja kwa moja kundi hili ni lipo chini ama linapewa msaada wa silaha na kuwezeshwa pia katika mambo mbalimbali na Iran. Na imekuwa ni silaha ambazo pia Iran inazitumia pale ambapo inaona kabisa kwamba maadui zake wamekuwa ni wengi na wana ushirikiano. Kwa miaka mingi, miaka nenda miaka rudi, Israel kiukweli kabisa hajawahi kukaa na kupumua kwa sababu ya uwepo wa kundi hili la Hezbollah. Ni kundi ambalo limemfanya asiweze kulala usingizi na kujiachia kwamba yuko na amani muda wote. Ni kundi ambalo limekuwa linafanya mashambulizi ya mara kwa mara, lakini pia wamekuwa na ile kawaida ya kushambuliana na halijaweza kabisa kumwachia Israeli akae kwa kutulia. Na hii inatajwa kuwa ni moja ya sababu kubwa kabisa ya Israeli kumtaka Marekani, kumshinikiza Marekani kwa miaka mingi kwamba waanze kufanya vita na Irani kwa ajili ya kupunguza nguvu. Na ndio maana baada tu ya vita kuanza, Hezbollah walianza kujibu ama kumsaidia Irani kuipiga Israeli moja kwa moja. Kwa Israel alikuwa anapigana na Irani, wakati huo akizuia mashambulizi ama akipigana tena na Hezbollah. Lakini hizi ni taarifa ambazo wazi wazi kabisa baada ya kipindi kirefu kabisa Israeli wametoa hizi video hadharani kabisa kuonesha namna ambavyo walifanya mashambulizi katika kambi za Hezbollah.